Good evening, good afternoon, my good fans. I hope mko salama wherever you are. May God bless you, God give you strength, God give you wisdom. Continue subscribing our YouTube channel, like, comment and share. Here kwa hii team Dave, kuanzia wale maofisa wote wamemsaidia, Senior Dave himself, wafanyikazi wake, wote wako na makosa. Unaona, wote wako na makosa. And if I start with this makosa, let me start with Senior Dave. Senior Dave is an international guy, and has been working with so many people, you know. So the thing is, Senior Dave, sisi kama mafans wake, we want Senior Dave to read all comments, which is impossible. That's impossible. Haiwezekani. But if Senior Dave take only 5 minutes, asema tu, this 5 minutes I want to go through comments. Kwa kila video, kuna video ingine inaenda viral, inaenda umepata watu wako wengi. Take your time to read the comments, even 10 comments, even 15 comments, even 20 comments tu. Then tuone hawa watu wanasema aje. Okay. Concerning this, unaona mambo ya msaliti na kuwa mambo sijui msaliti sasa ndio the way to follow. Let me tell you one thing. Senior Dave is the owner of this company. Senior Dave is the owner of this company. And let me assure you that if without Senior Dave, these people cannot be here. And with Senior Dave, these people are here. So, why do you think Ruto always change people to various opposition? Not only Ruto, presidents. Even mahali watu wanafanya kazi. What do you think? Let's take some example like Naivas. Unaweza pata watu wa Kilifi, wale wanafanya kazi Kilifi, wanatolewa wote wanapelekwa Nairobi, ama wanatolewa wachache wanapelekwa Nairobi. Wengine wako Malindi wanapelekwa Mtwapa. Wale wako Mtwapa wanapelekwa Mombasa. Wale wako Mombasa wanapelekwa Bamburi. So you never know why are they doing like that. This thing called someone is working for you years and years, unless umemtrust zaidi. Lakini mtu ambao hujui, how can you trust him? Ni mara ngapi sahii tuseme nyinyi mlienda mkatafuta Champe. Oh, but hamukupata kitu mlikuwa nataka. Champe mlitafuta hadi wakati mlikuwa mko na yeye karibu muuliwe huko. Karibu muuliwe huko msituni. Ile wakati bunduki walipiga ng'ombe bunduki hadi ng'ombe akakufa. Karibu muuliwe. So let me say something here. Ambayo kitu ambayo hamjui. Senior Dave angetusikiza wakati ile betrayal ya kwanza, wakati Champe alienda kwao. Kitambo ile wakati ulifukuza ule jamaa kazi. Kitambo ile mlikuwa na mama ule mambo ya Ndolo, sijui watoto wa Tom. Unakumbuka? Wakati wa Ndolo, wakati ilitokea sijui Champe alikubetray. That's the day mungeachana na Champe. Lakini saa zingine sijui inakuanga aje. Unakaa kama mtu unajua ukienda kwa hizi richest family, hizi familia ambayo wako rich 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 rich. Unapata mtu ameweka mtu hapo, huyu tu analeta pesa. Ni mtu ajielewi ajielewi. Eh? Ajielewi ajielewi. Hii yako tu hapo, huyu akikufa pesa iko. Kidogo kidogo kama pesa iko, mwingine tena wanaweka hivyo. Huyu ni wa kuleta pesa. Sasa wacha nikwambie, usikome kwa mtu sana ati unamuonea huruma. Mtu anaweza fikiria mambo mengi, kwani huyu Senior Dave, kwani huyu Champe ndio kila kitu hapa? Bila Champe hawezi fanya kazi yake. Kwani bila Champe atapata pesa? Kwani bila Champe atapata viewers? Now what is this? Now, and what this guy is doing here is nothing. He's doing nothing. I'm saying this because I don't want to know whether Champe is innocent, whether it's not innocent. Let me tell you something here. Champe alivunjwa mguu jana. Lakini let me tell you, ile wakati Dave angetusikiza achana mambo ya Champe, Champe angesahii hata kama angekuwa anachukuliwa, sisi haingekuwa nini yetu, ingekuwa concern yetu. Hata zile siku Champe alichukuliwa, mkampata akavaa amevaa nguo ya polisi pale msituni, mungeenda na yeye mupate hakuna evidence, mungeachana na yeye apote, mwache tu, mwache tu totally. Lakini huruma ukamweka sasa kwa studio.
Tumemregesha. Baada ya kumregesha, ametoka kwa mkono yako tani, akachukuliwa tena hapo hapo. So let me tell you, kama yenye alichukuliwa pengine, unajua, for example, mimi unanifanyia kazi na umechukuliwa kwa ofisi yangu, inauma sana. Alafu uone nateswa, lakini nimechukuliwa kwa ofisi yako nateswa. Unataka kuniambia kama ungeacha huyo champe kitambo napatikane na huyo mabravo na Bravo akutumie picha kama namtesa na ulishamwacha kitambo, siro yako imetoka, ingetoka hapo kitambo. Sasa hii huwezi niambia hatuna feel vizuri venye Champa alipigwa mguu jiwe kwa mguu, sio hata matafari, jiwe ile ngumu ile, my friend, imepigwa kwa mguu. Mimi naumwa, wewe pia najua naumwa. Unaumwa kwa sababu alikuwa mfanyakazi wako na ametoka kwa ofisi yako. Unaona, ametoka kwa ofisi yako, na ungemwacha kitambo, roho yako ingeshamtokea, ungeshaachana na yeye. So number two, umeregeza Tycoon kazi, na sisi tulisema, mimi nilisema nini? Hii jamaa msimlete hapa, msimlete hapa. Umelegeza mtu kazi, hamujakaa chini muongee, muongee zaidi. Mtu anaongea kama Kameme FM. Tycoon sio mtu wa kutrust. Huyu jamaa amesema mangapi? Amesema mambo mengi sana juu yako. Ati unasema wewe ni mtu wa Mungu unahurumia mtu. Kuhurumia mtu it will finish you. It will finish you. This guy, you could have not allowed him to come back here. Anakaa kama mtu abaki saa kula kwa sahani, alafu hiyo sahani amekulia anakunyia, alafu anatupa bila kujua atakuwa na njaa tena. What this guy was doing before, alikuwa anaongea as if hatakuwa na shida tena. I said don't bring this guy here. Hiyo ikaenda hivyo ikaenda mregesha. Huyu msichana anakufanyia kazi. Na mimi nilisema huyu msichana anakufanyia kazi, amekaa sana. You need to sanitize this lady every now and then. Umeangalia call logs, messages. Manake huwezi niambia betray yako kwa studio yako bila kutext. They are chatting. Betray is chatting with Charles. But ungekuwa una sanitize, ungejua ukweli zaidi hapa. Unless umezibwa macho na mavi ngumu. Which ukiniambia sitakubali kwa sababu you claim wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hafai kuzibwa na macho na mganga. Umeleta hiyo, you don't sanitize them, mambo inaendelea tu hivyo. Number 3, Elvis. We talked about Elvis. We all know that Elvis ni mtu wa Mungu. Hata Riaga alisema ni yeye ni mtu wa Mungu. But mtu wa Mungu si anafaa kuwe na wisdom. Oruma, enda kama uko na huruma, enda ufungue kanisa, kwanza kuanze kuhubiri. Hii ni kazi ambayo iko, it's very risky. Nataka unisikize Elvis. Hii kazi is very risky. Huwezi mniambia unahurumia mtu ambayo ako na koti, amevaa koti. Amevaa koti chafu inanuka rufu na round collar t-shirt. Round collar tu, round collar. Na amevaa kofia. Alafu nasema si ulikuwa unamhurumia juu mvua ilikuwa inampiga. Alafu to make it worse, ile siku ukafungulia Charles akaingia ndani, ati wewe uko na huruma. Huruma pelekea nyanya yako, pelekea watu wa kwenu, peleka kanisa. Hapo sio kanisa. Ukishaambiwa kitu, stop creating problems. Wewe ndio umeuza champe. Hiyo ndio ujinga ulifanya. Sasa nyinyi mnafaa mwende nyumbani. Let's come back to Fred. Wakati Fred amefanya, Fred is very loyal. Amefanya kazi na Senior Dave for so long and is very, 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 very trustful. He's a guy whom we can trust. Hmm? Hmm? We can trust him. But sometimes kujifanya umejua kuliko wale wanakuadvise. Unajua hata wale wana advise a president sio wale wamesoma sana. Hmm? Amepea tu wisdom ya kuadvise mtu. Unaona? So msione mnadharau idea wa fans sana. Hiyo ni mbaya. Unaona? So wakati mlienda Mombasa, even though ulikuwa unapiga hao watu rubber bullet, lakini mnafaa muangalie mnatafuta nini. God gave you chance ya kuangamiza huyu Bravo. Na sisi tulisema huyu jamaa akipatikana mwauliwe. Tuliomba Mungu sana. Hadi Senior Dave and Fred. Only Senior Dave went pale wakati baba yake alisibebwa, akaangusha Bravo chini. Wewe ukakimbiza Charles kule, ukarudi ukasaidia Senior Dave. Na tukasema these guys should be killed. Kumbe nyinyi mulibeba rubber bullet tu. Sio hata bullet, rubber bullet. Which is I'm so much disappointed. I'm so much disappointed. Hiyo kazi yenu ya Mombasa imeenda kama zero. Muli rescue baba yenu, baba ya Dave, na mlirescue Jared, but hujamaliza ile kitu hujamaliza ile ugonjwa hiyo ugonjwa ililetwa na Bravo. Lakini huyu Bravo humjamaliza na anakuja kukumaliza nyinyi. Hiyo ndio makosa kubwa ulifanya na makasiriko mingi. Najua wewe ni mtu ambaye hakasiriki haraka, lakini hapo naye mlitucheza. Jared, let's come to Jared. Jared, it's too late for you. Let me tell you, it's too late for you to surrender. Wewe mambo ni mawili. Is either kuja kwa kamera niombe, manake wewe usimerudi kazi. Ukiendelea kuonekana kwa hiyo kamera ya Senior Dave, wewe utaenda missing. Mimi nakwambia tu kweli. Stop whatever you're doing, enda huko hata useme huko off camera. Mimi sema hata mimi nimeacha ile kazi ya senior, mimi nimerudi kazi, nataka mambo zangu ziende sambamba venye zilikuwa zinaenda kitambo. Not that unakuja una complain na bado una complain kwa kamera na ulishazifanya. Hata jana ulisikia ulisema nini? Heri hata ungesikia hayo maneno ya fans than kusuffer. So, hii ya nimesema kila mtu ako na makosa hapa. But who is creating this problem? Kukosa kusoma comments, kukosa kusanitize mafanyakazi wako, kuwe gangari. Last but not least, huyu Waipoya amekuja. I don't see. Vile vile nilisema, is either kidnapiwe or kama is a legit this OCA, kama is a legit IPOA, he will be kidnapped. Lakini kama amekuja kuchunguza Dave, Dave must be careful. He came to destroy.